Wewe
Mume wangu nakufa, mume wangu nisaidie.
mke wangu. Ah.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti.
Mbaula.
Sasa Lingo, ndugu yangu, mimi nimepata wazo.
Wazo gani ndugu yangu Mbaula?
Nimesema unajua hii ni sawa na kesi ya ubakaji.
Ni kweli.
Kwa kama kesi ya ubakaji lazima uende ushirikishe serikali kinamna moja ama nyingine. Usijue unanielewa vizuri?
Nakuelewa vizuri.
Kwa nikasema kwa nini tusipate wazo la kwenda kuripoti kituoni?
Exactly. Mimi bwana Mbaula niseme katika marafiki zangu, marafiki wa kweli, wewe ni rafiki wa kweli.
Ndio.
Mimi huwaga najiuliza kwanza, huyu Mbaula, wewe una elimu kubwa. Najiuliza elimu hii Mbaula amesomeshwa na nani? Amesomeshwa na shangazi yake au alikadhalika yamkini amesomeshwa na dada yake au yamkini amesomeshwa. Yaani Mbaula kiukweli umebarikiwa kwenye swala la elimu.
Mi ndugu yangu, hii elimu kwanza kabisa najisifu, nimesomeshwa ukweni.
Wewe umesomeshwa ukweni Mbaula?
Nimesomeshwa ukweni.
Yaani niseme kabisa ni wanaume wachache katika nchi hii ya kwetu, nchi tunayoenda nayo kwa sasa hivi, ambayo nchi inaendeshwa kijiografia.
Ndio.
Mbaula ni mwanaume wa kwanza duniani umesomeshwa na wakwe zako.
Ndio.
Naomba nikupe mkono kwa mara ya kwanza. Sijawahi kukupa mkono, lakini mimi nikupe mkono.
Unajua sisi tumesoma, kwa hiyo lazima vitu vingine unavipulani vizuri.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo nikaona kama hili swala ni la kiserikali, tuende polisi watuambie, aidha wanajua yuko wapi, watusaidie.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kama hawajui basi watusaidie. Na ubaya
Hakuna ubaya wowote. Yaani ukipitisha wewe mwenye elimu yako hakuna ubaya. Mbaula una elimu bwana. Elimu yako umeitolea wapi?
hii elimu nimesoma inaitwa English Medium, ni elimu kubwa sana nchini.
English medium.
Laiti kama nikitoa vyeti vyangu, unaweza kunipa mavyeo makubwa mpaka nikakimbia. Shida hata.
Wewe medium naisikiaga kwenye mashati tu.
Ehe.
Kumbe ndio umesomea hiyo.
Ni wasoma.
Tusicheke kati sisi, tusicheke sisi wakati sisi tuna tatizo.
Sahau.
Bwana chelewa chelewa utakuta mwana.
Sio wako.
Mimi naona tungeenda polisi.
Kiatu kilie.
Twende bwana.
Ujue mchuzi wa Lingo sikiliza. Ujue nimeondoka kwa kukurupuka, nimesahau kufunga mlango.
Mlango unafunga unafuturu Mbaula.
Sasa pale mtaani pana wezi wengi.
Nichanganya kidogo.
Unaanza kuchanganya mambo ya kufuturu na milango.
Kumbe hujaloki.
Sijaloki mlango pale, nikidelay watapita na vitu vyangu.
Basi chelewa chelewa Mbaula utakuta mwana si wako.
We dakika 0, ngoja mimi nikafunge nije.
Fanya hivyo basi.
Haya.
Yaani Mbaula angejua ujue. Sio vumilivu, mimi najua mke anauma. Kaka jambazi.
Halo, unanisikia?
Baba nakusikiliza babangu.
Marufuku kwenda kituo cha polisi.
Aya, siendi baba.
Umenisikia?
Siendi polisi, siendi. Chochote utakachokisema wewe jambazi, mimi nakusikiliza.
Usiende polisi.
Siendi polisi na simshirikishi yoyote ndio.
Ninachokwambia ukiweke akilini.
Naelewa baba, nyinyi na nyinyi majambazi na sisi ni ndugu tu.
Usijichekeleshi.
Sijichekeleshi.
Rudi nyumbani.
Aya baba.
Ah, poa.
Sijui nilikuamkia.
Twende. Yaani pale ningechelewa. Walikuwa wameshaanza kunisearch.
Twende wapi?
Si tunaenda polisi ndugu yangu. Sasa tunaanza kukumbushana tena.
Polisi mimi huko tena mimi siendi kwa mimi ninavyoona.
Ingo. Ingo nitakutandika makofi.
Umenielewa ndugu yangu? Kwa hiyo mimi nimekaa na familia yangu tumediscuss. Umeshanielewa bwana? Tumeona ya mambo tuyaache tu ya mke wangu. Mimi na mke wangu tutajua sisi wenyewe.
Sasa wewe unaniambia mambo ya wewe na mke wako mtajua wenyewe. Umejadili na nani? Wewe una mke?
Ah, jamani, mimi najua ndio mke wangu katekwa. Lakini mimi nimezungumza na moyo wangu, nimeushirikisha. Kwa maana maandiko yanasema Mungu anaangalia moyo, shida iko wapi baba?
Tatizo sio Mungu anaangalia moyo. Tatizo inabidi twende lesi. Huyu mtu akatoke katika akae katika mikono salama. Wewe unaanza kusema sijui tatizo la Ingo.
Sasa mambo ya familia wewe hayakuhusu.
Hey, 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 hey.
Mambo ya familia labda mimi niseme hivyo sasa, mambo ya familia wewe hayakuhusu.
Yaani unanikataa?
Eh?
Unanikataa?
Ah, sikukatai. Umeelewa sijui. Mimi nachoomba tu, mimi na mke wangu tuachie mimi na mke wangu.
Wewe mkeo unamjua?
Eh? Jamani tuangalie, wangekuwa watu ningewaambia hivi kweli mimi mke wangu mwenyewe wa ndani nisimjue?
Sasa umepanga naye saa ngapi? Unamjua kweli mkeo wewe?
Ah, nikuulize wewe, mke wangu unamjua?
Ndio wewe mke wangu, wewe mke wako unamjua?
Ah, kama unataka mimi nikutajie mke wangu namjua usimjue, anigeie mji.
Nenda Kongo.
Kongo siendi mimi, siwezi kucheza bolingo, siendi.
Haya haya, nenda Mozambiki.
Mozambiki naenda. Umeshanielewa? Haya, puta.
Naputa.
Eka dole.
Naweka.
Ah, sasa mimi yule mke wangu sio wa kwako.
Anaitwa nani?
Eh?
Nani?
Ah, namjua mimi mwenyewe anaitwa Judy.
Ah, kweli?
Sasa anaitwa Judy.
Kweli?
Ndio maana nakwambia wewe tuachie.
Wewe uko uko kweli?
Umefurahi sasa eh? Eh.
Hii hivi kweli jamani.
Wewe hayo mambo ya polisi achana nayo. Nitaenda kudiscuss mimi na familia yangu.
Au sio? Sawa.
Wewe aache tu haya mambo.
Lingo.
Sasa bwana.
Mke wako kumbe unamjua kweli? Eh. Namtaja.
Ah, jambazi. Halo.
Halo. Sasa ni hivi, tunahitaji milioni 3 kutoka kwako.
Milioni 3 sio kitu. Umenielewa kaka jambazi? Milioni 3 sio kitu mbele ya mke wangu baba.
Tunakupa masaa 3 tu, tunahitaji hiyo fedha. Na kama kuikamilisha, mke wako tunamuua.
Wi.